Kutuongoza moja kwa moja kwenye maombi, na maombi yetu makuu yatakuwa yale matatu, na kadri Mungu atakavyotuongoza tutaingia kwenye maombi mengine kujiongeza. Lakini kwa wanaoandika, somo linasema siri ya mafanikio yako ipo madhabahuni. Siri ya mafanikio yako ipo madhabahuni. Kwa ambao wanaandika waandike hivyo, siri ya mafanikio yako ipo madhabahuni. Tutakwenda kujifunza somo letu kupitia Hagai sura ya pili mstari wa 8. Hagai 2:8. Kwa aliyeona hapo anaweza kutusaidia kusoma katika jina la Yesu. Hatujafika na Biblia. Hagai sura ya pili mstari wa 8. Tuko kwenye vitabu vya Amosi, Mika na Hagai. Tufike hapo. Nitasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Hagai 2:8. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena nimeanza 6, andika 6 mpaka 8. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu. Mstari wa 7, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyofananiwa na mataifa yote vitakuja. Tarudia hapo mstari wa 7. Nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyofananiwa na mataifa yote vitakuja nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Ukiendelea mstari wa 9 huko utajifunza zaidi utukufu wa mwisho wa nyumba hii, lakini lengo kuu ni kwenye mstari huo wa 8. Tumeanza wa 6 tupate maana kamili, lakini mstari wa 8 ndio nakamilisha maana andiko letu kwamba fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuweka vizuri hapo kupitia andiko hili kwamba utajiri au mafanikio yako, siri ya mafanikio yako mtu wa Mungu inapatikana kwenye madhabahu. Na kama utakuwa unajifunza kwenye hili andiko ni kwamba Mungu mwenyewe amethibitisha uwepo wa fedha na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwepo wa fedha na dhahabu kwake. Sasa unaweza kujiuliza kwake ni wapi? Maana kama kuna wengine wanakwenda kwa waganga, maana yake kunaonekana. Lakini kwa Mungu ni wapi? Kwa Mungu ni madhabahuni pake, na madhabahuni pake ndiyo hapa ambapo ni kanisani. Leo hii unaweza ukauliza watu wenye mafanikio wakakuambia na wao wametoa sehemu mbalimbali kwenye madhabahu mbalimbali. Madhabahu ziko nyingi, inategemea na mtu umejisajili kwenye madhabahu gani. Lakini kwa mtu ambaye umeokoka, madhabahu yako ndiyo hii, mahali ambapo unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ila kwa ambaye hajaokoka, ukiuliza utajiri wake anaweza kukuambia mimi nimeupata kwa sababu nilienda labda kwa mganga, nilienda Lindi huko Liwale, nikafanya kile, nikatoa sadaka ile, nikatoa sadaka ile, nikafanikiwa. Hiyo ni madhabahu ya kwake. Na wengi ambao wamekuwa wakifuatisha wamejikuta katika mazingira mabaya sana, kwa sababu madhabahu zile ni maalumu kwa yule ambaye amefanikiwa. Vigezo vile yeye alishavikubali na ndio maana akavifuata. Sasa ukiiga unaweza kukuta baadaye unajilaumu, kwa nini sasa nilikuwa nimefuata madhabahu ambayo sio ya kwangu kwa ajili ya kutafuta siri hii ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mujibu huo utakwenda kujifunza vitu viwili tu ambavyo vitakuonesha namna gani madhabahu ya Mungu unaweza ukateka siri ya utajiri. Namna gani madhabahu ya Mungu unaweza ukateka siri hii ya kufanikiwa. Namna ya kwanza ni kutumika na Mungu. Jinsi ya kuteka siri ya mafanikio, mtumishi wa Mungu, ni kutumika na Mungu. Hakuna njia nyingine ambayo itakuwa kinyume na hii ukawa umefanikiwa katika kumtumikia Mungu au ukawa umefanikiwa katika maisha yako ya wokovu ukawa tajiri. Ikienda kinyume na kutumika na Mungu, basi utajiri wako utakuwa upo kinyume. Utajiri wako utakuwa una siri nyingine tofauti. Sasa unaweza ukajiuliza maswali mengi kwamba nimemtumikia Mungu kwa muda mrefu sana, lakini bado mafanikio yako ya kawaida sana, bado mafanikio yako vile vile hayaongezeki, yako vile vile, au saa nyingine inaweza ukawa ndio umepungua sasa, umerudi chini kimafanikio. Lakini bado tunaimba katika Hagai sura ya 2 kwamba mafanikio, fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, Mungu wetu ambaye tunamwabudu. Lakini bado mtu wa Mungu, fedha hauna, bado dhahabu hauna. Unapozungumza fedha na dhahabu, maana yake ni utajiri. Unaweza ukawa hauna dhahabu hii katika ulimwengu wa mwili, lakini una utajiri. Ndiyo maana ya dhahabu. Fedha, huo ni utajiri. Sasa ni kwa sababu tumeshindwa kujua namna kutumika ili tupate siri hii. Tukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Ukisoma hapo utapata maana kamili ya tunakoelekea. Mstari wa 26 nitasoma hapo katika jina la Yesu. Ninayo mengi ya kusema, ninayo mengi ya kusema na Amina, nitarudia. Ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami niliyoyasikia kwake ndiyo niyanenayo katika ulimwengu. Soma mstari wa 27. Wala hawakutambua ya kuwa anawatajia, tarudia hapo.
Hawakutambua ya kuwa anawatajia Baba. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo nitakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Hapa tunajifunza, lakini maana kamili tumalizie andiko hili la Zaburi 37:25 ili tupate maana kamili. Zaburi 37 mstari wa 25. Aliona hapo anaweza kusaidia kusoma katika jina la Yesu aliyefika. Zaburi 37 mstari wa 25. Biblia inatufundisha hapa, nalikuwa kijana mimi, sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Ukisoma mstari wa 26, mchana kutwa hafadhili hufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa inakamilisha maana kamili ya jinsi gani mtu akiwa anatumika katika kazi ya Mungu, katika madhabahu, akigundua siri hii kwamba mafanikio yake yapo kwenye madhabahu ya Mungu. Tunafundishwa hapa na Mfalme Daudi kwamba hajawahi kuona mtu wa Mungu ameachwa, hajawahi kuona mtu anatumika kanisani anajitoa, alafu Mungu akamwacha katika hali ya utajiri, katika hali ya mafanikio, wala kuomba, wala watoto au wala uzao kuombaomba mikate barabarani au kuomba chakula barabarani. Hapa Mfalme Daudi anatuthibitishia hivyo kwamba hakuna anayetumika katika kazi ya Mungu alafu akaishi maisha ya kawaida. Leo watumishi wa Mungu wengi tunahangaika kutafuta utajiri, tunahangaika sana kutafuta fedha, tunahangaika sana kutafuta kufanikiwa, na kiasi kwamba tunafika hata kushawishika kwenda kufanya uovu, kushawishika hata kwenda kwa waganga. Lakini mtu anasema mimi nimeokoka, lakini bado anakwenda kwa waganga, lakini bado anatafuta madhabahu mbalimbali kwa ajili ya kufanikiwa. Anasahau kwamba kufanikiwa kupo kwenye madhabahu ya Mungu, kwa sababu kama anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Lakini pia Mfalme Daudi anatuthibitishia kwamba hakuna mwenye haki ambaye Mungu amemwacha, ambaye amemtumikia Mungu akamwacha. Ukiwa mwenye haki, manake unajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na hatimaye Mungu anakuwa anakutazama kwa jicho la kuweka juu na kufanikiwa. Utajiri wako mtumishi wa Mungu upo, mafanikio yako mtumishi wa Mungu yapo, kwa sababu umejitoa juu ya Mungu. Lakini kama ipo kinyume kwamba bado utajiri wako haupo, mafanikio yako hayaonekani, maana yake bado haujajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, haujajitoa kiasi kile cha kuumia kwa ajili ya kazi ya Mungu, haujajitoa kwenye maombi kiasi kile cha kuumia kwa sababu ya kazi ya Mungu, haujajitoa kwenye ibada kwa kiasi kile cha kuumia kwa sababu ya Mungu. Ndio maana leo tunakuta tunahangaika sana kutafuta pesa, tunahangaika kwa shughuli ngumu kutafuta pesa, tunalima sana, tunaenda kuvunja mawe sana, lakini bado hali yetu iko pale pale. Lakini ukiuliza anakuambia anavunja mawe, tena mpaka ibada hahudhurii kwa sababu ya nini? Anavunja mawe. Tena mpaka ibada hahudhurii kwa sababu ya nini? Analima huko maheka na maheka, Lakini umefanikiwa, umejenga nyumba ya bati, umefanikiwa, umenunua basikeli lakini hatusituki kwamba hivi tangu nilipoanza kutafuta utajiri kwa nguvu, Mungu namweke kuwa namba 2, nimefanikiwa nini? Utahesabu basikeli, nyumba, kama una biashara basi ya mtaji wa 20,000. Lakini bado kwenye Biblia tunasoma kwenye Hagai, tunasoma fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Sasa tujiulize sasa, kama hapa tulipo ndio kwenye madhabahu ambayo ina fedha na dhahabu, mbona bado watumishi wa Mungu leo tumeokoka lakini bado ni masikini? Bado pesa inatupiga chenga sana kiasi kwamba hata saa nyingine natamani hata kufanya dhambi ili mradi tupate mkate. Shituka mtu wa Mungu, fedha na dhahabu za kwako ziko kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukitambua hilo ukashituka, utafanya bidii sana kwenye kanisa, utafanya bidii sana kuhubiri Injili, utafanya bidii sana kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, huku ukijua baraka zangu ziko hapa, baraka zangu ziko kwenye hii madhabahu hapa. Kama una kwa watu ambao wanabisha, unajua shetani ametuteka kwa viwango vya juu sana. Sasa saa nyingine inatakiwa tuwe na uwezo wa kufunguka. Kama una uwezo wa kufunguka, ni ngumu kuchomoka hapo ulipo, ni ngumu sana. Umeokoka ukiwa kijana, lakini mpaka unazeeka hata pikipiki hii kupata ni ngumu. Umeokoka ukiwa una nguvu, lakini sasa mpaka unazeeka hata biashara ya 200,000 300,000 bado ni ngumu. Je, umejiuliza sababu? Na fedha na dhahabu ni mali yetu, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Lakini leo tunakimbia mpaka ibada, lakini kwa sababu tukatafute pesa. Tunakimbia mpaka majukumu. Leo hii kuna kitu hiki kanisani, lakini humpati mtu. Ukiuliza yuko wapi, anakuambia niko huku shambani, yaani kumeingiliwa na wadudu, anahangaika na wadudu shambani, siku ambayo ni ya kumtumikia Mungu. Lakini amefanya hayo maisha miaka mingi sana, tumefanya hayo maisha miaka mingi sana, lakini hakuna mwaka tulioshituka. Mbona mimi kanisani na sihudhurii? Mbona mimi saa nyingine nakwepa mambo ya Mungu, niko busy na kazi ya kulima, lakini mavuno machache au mavuno ni yale yale kila mwaka. Sijawahi kufanikiwa, sijawahi kupanda viwango vya juu. Biashara unayoifanya ni ile ile, mtaji ule ule wa 20,000. Mpaka ibada unakosa kwenda kwenye biashara, mpaka ibada unakosa kutafuta wateja, mpaka ibada unakosa kutengeneza biashara. Lakini je, mbona upandi na wakati una muda mwingi wa kutafuta hizo fedha? Hilo swali la kujiuliza. Ukishagundua kwamba kuna tatizo, basi ndipo Mungu akupe neema ya kutambua kwamba fedha zako ziko hapa kwenye madhabahu.
Amina.
Milango yako haiwezi kufunguka kama hutompa Mungu kipaumbele, kama hutomtumikia Mungu. Fedha na dhahabu ni mali yako. Biblia inasema sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mkate, wala uzao wake kuomba mkate. Mfalme Daudi alikuwaje hapa? Aliona nini? Lakini leo watumishi wa Mungu tuko viwango vile vile vya kifedha. Mimi hilo jambo napinga. Mimi siwezi kukaa miaka 10 alafu nisiwe nimemiliki vitu vya hali ya juu. Hiyo sitaki kabisa. Kwa sababu gani? Si nipo namtumikia Mungu, najitoa kwenye kazi ya Mungu. Nina miaka 20 niko mtaani, maisha yangu bado yako pale pale, mtaji wangu uko pale pale. Hicho kitu hapana. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Cha kwanza ni kutumika, cha pili tutaangalia mbele hapa natakiwa kufanya nini. Leo hii hata uhudhuriaji wa kanisa, uhudhuriaji wa ibada, tukawauliza watu wako wapi, utasikia na nilikuwa natengeneza kitu fulani kwa ajili ya biashara yangu, nilikuwa najenga nyumba yangu. Hivi mtu wa Mungu unajenga nyumba yako, unaacha kazi ya Mungu, unatengeneza biashara, unaacha kazi ya Mungu. Mungu akusaidie sana ili hatimaye tukaone namna ya kumtumikia. Jambo la pili Ni maombi ambayo ndio la mwisho. Maombi. Ukishafika viwango ambavyo Daudi anavisema kwamba hajaona mtu wa Mungu ameachwa, wala watoto wake kuombaomba, wala uzao wake kuombaomba, tunakuja kujifunza cha pili. Ukishasimama, ingia kwenye maombi. Maombi haya, shida ni kwamba watumishi wa Mungu leo tunajua tu kwamba kuomba ni kuomba kwa viwango vya kawaida. Hapana, inatakiwa kila siku jifunze namna gani ya kuomba ili uchomoke kwenye tatizo lako. Viwango gani vya kuomba ili uchomoke kwenye tatizo lako? Maombi ya aina gani ambayo yatakufanya uchomoke kwenye tatizo lako? Maombi hapa ni maombi ya ukombozi. Maombi ya ukombozi, na kila siku nimekuwa nikiyataja haya maombi ya ukombozi. Maombi ya ukombozi yapo kwenye mfumo ambao unakunasua na vitu ambavyo vimekukamatia. Natoaga mifano kwa wale ambao watakuwa wanapata bahati ya kuhudhuria mafundisho yangu. Shetani akuachie mtu uliokoka ukiwa hivi hivi. Kuna wakati unakuwa umelegea, kuna wakati unaweza ukawa umepunguza maombi, anadaka network yako, anadaka mifumo yako ya mafanikio. Anajua akikuacha ufanikiwe katika njia zako, utamtumikia Mungu kwa viwango vya juu. Sasa ili ashushe viwango vyako vya kutumika, anadaka network za mafanikio yako, na ndio maana utakuta kuna mambo hayaendi. Ukijaribu hili haliendi, ukijaribu hili, yaani unajua kabisa hapa hili likitimia, wanasema watu wa mtaani wanasema nimetoboa. Unajua likija hili likatimia, mimi sio maskini tena. Linakwenda linataka kutimia, linagairi. Mara unasikia mipango imeharibika. Ilitakiwa upate kazi, mipango imeharibika. Ilitakiwa upate mtaji, mtu amekuahidi, mipango imeharibika. Ilitakiwa sijui ufungue ofisi hapa, kitu gani ili kitimia hicho ufungue, mipango imeharibika. Tunashindwa kuelewa kwa sababu gani tunaisha kumlaumu Mungu. Mimi inawezekana niko nyota yangu haiko vizuri, mimi inawezekana Mungu hajanipangia. Hapana, tusimpe Mungu lawama. Bwana Yesu asifiwe. Tunampa Mungu saa nyingine mzigo tu, mimi Mungu hajanipangia, yaani mimi Mungu bado hajaamua. Tunajifariji hivyo, Mungu hajaamua huku mbebwa nyota, Mungu hajaamua huku ameshachukua nyayo zako. Nilikuwa najifunza huu shuhuda tu ambao Mungu aliuacha niuone wa kuibiwa ndala. Nikasema hii nimeona kwa sababu imeibiwa ndala yangu ikafanyiwa ushirikina. Je, vile ambavyo hatuoni kwa macho tunafanyiwaje? Hawa waganga wa kienyeji, hawa sijui wachawi wanatumika vibaya kuharibu mafanikio yako, mtu wa Mungu uliokoka. Ndio maana nasema chukua nafasi kwenye maombi ya ukombozi. Mimi nasikitika sana kuona watumishi wa Mungu bado tu katika njia ile ile, na hatuoni katika ulimwengu wa roho, hatutazami katika ulimwengu wa roho, hatuoni, tunaishia hivi hivi. Tunakuja kanisani leo, kesho kutwa tundogolo, mwezi ujao tunaendelea kumwomba Mungu, Mungu tusaidie, mimi nikipata tu utajiri, yaani nakutumikia viwango. Haupati utajiri mpaka usituke, mpaka uone kwenye macho ya roho namna gani unatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wachawi, nasema ndio kusema siku moja, wachawi na waganga ni viroboto wadogo wadogo tu, na nawaambia hivi na wasikie kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa hawa wana kazi na watu wa Mungu tu. Unajua mtu ambaye hana faida kwako au hana madhara kwako, hauwezi ukashughulika naye. Unashughulika na mtu ambaye ana madhara kwako, atakudhuru au atakuaibisha, ndio unashughulika naye ili asikuaibishe. Shetani anajua akishughulika na walokole, akishughulika na watu wanaosema nimeokoka, atakuwa amefanikisha, kwa sababu sisi ndio maadui zake. Sasa tunaishi kujisahau kwamba sisi tumeokoka, basi ni tumeokoka tu. Shetani wala hawezi kutuibia chochote, shetani wala hawezi kubeba chochote. Na nikushauri mtumishi wa Mungu kwamba usiache maombi ya ukombozi. Shetani yuko masaa 24 kazini.
Amina.
Mimi nilichukuliwa ndala, nikasema kumbe lengo la hii ndala wanishushe kiuchumi. Naweza nakupa mifano ambayo ilikuwa inaonesha kweli nimeshushwa kiuchumi.
Kwamba nashushwa sasa kiuchumi, ishara hizo zimefika kabisa, na mpaka hii nilivyo namalizia kuwamalizia kazi yao, kuharibu. Kwa sababu gani? Kweli mishale ya kuja kuharibu uchumi ilikuwepo moja kwa moja, imepangwa na ilishafanyika. Nilishasema siku natoa ushuhuda kwamba ilifanyika siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Jumamosi jioni kile kiatu ambacho niliibiwa kikatupwa sasa, kwa sababu kimeshafanyiwa kazi, kikatupwa maeneo ambayo ni karibu na maeneo ya kwetu. Kwa hiyo ili aidha kinifikie mwenyewe nikivae nimalize walichokitaka, au la kieneenee maeneo yale, ili mradi tu tetesi nisikie kama kuna kiatu. Lakini kinafanyiwa nini? Kinaitiwa majini ambayo yanafanya kazi, yanachukua mchanga wa chini ya kiatu, kwa sababu nimekanyagia mimi, yanachukuliwa yale, ule mchanga unachanganywa na mchanga wa baharini, unachanganywa na maji ya maiti. Wakishatia pale, wanaita jini Sharifu, wanaita jini Shatu Almuflis, wanaita jini Maimuna na Marina Remote, wanamaliza kazi pale. Wakishatia hayo maji yao, kila unachokifanya kimekufa kama yale maji waliyomimina. Sasa mtu wa Mungu, hii ni kuoneshwa katika macho ya mwilini. Je, katika macho ya rohoni umeibiwa vingapi pasipo kujua? Tumeibiwa vingapi pasipo kujua? Yule mganga mpaka leo akipita hana raha na sisi, alafu hatujagombana naye chochote na hata hatujamwambia chochote kwa live. Alikuwa anasalimia lakini sasa hasalimii tena. Kagundua kumbe watu wanafanya kazi. Wakishabeba jina lako pale, fulani fulani binti fulani, wameshaingiza jina lako kwenye mfumo wao, wanaita majini pale. Saa 6 usiku wanaweza wakaenda wakapiga sehemu ambayo unapita, njia panda linapigwa pale, kama ni lanuksi linapigwa pale, inavunjwa nazi. Wewe mtumishi wa Mungu utakapokuwa unapita, si ndio unaenda kazini kwako? Anasema njia panda, sio tunaona saa nyingine maji yamemwagwa. Asubuhi unapita unashangaa maji yamemwagwa. Haya maji yamemwaga nani? Itakuwa tuna mtu alikuwa amepita hapa yamemwagika. Na saa nyingine unaweza kukuta kweli mtu anashtuka, hapa bwana kuna dalili kama za nazi, anakwepa anapita pembeni. Usio unakwepa anapita pembeni. Tayari hapo sehemu kuna mtego umekaa, tayari umeshamwagwa nuksi, tayari umeandikiwa ukipita hapo, tayari unatimiza yale mengine ambayo tayari yamepangwa. Na watu wa Mungu tusifu na macho, tukisha kwepa tu kwa jina la Yesu umeshindwa, tunapita. Kumbe tunashindwa kutambua kwamba kama maji yamemwagwa hapa, maana yake hapa mita 100, mita 100, mita 100, mita 100, tayari bomu liko hapo. Hata ukasema naichepuka kwa kuyazunguka hivi, nimekwepa tayari. Sasa inatakiwa muwe na nguvu za kupambana nayo. Maombi ya ukombozi, maombi ya ukombozi ambayo natakiwa nikufundishe leo. Hakikisha kwamba unapoomba unajitoa kwenye maagano ya mababu. Yaani haya maombi sio yawe ya siku moja, yawe maombi ya kila siku. Jitoe kwenye maagano ya mababu. Mababu zetu wanafanya maagano. Sasa unachofanya, wakifanya maagano, hawa wajinga wanaoitwa waganga wa kienyeji hawa sijui wachawi, wakishachukua nyota yako wanaambatanisha na mababu zako, wanaambatanisha na uchifu wa familia yako, wanavuta kupitia jina inaitwa marinarimoto. Lile marinarimoto na mahurunati yanaunganisha matatizo ya ndugu zako na matatizo yanapita kuja kwako. Lakini sasa tunashindwa kutambua, tukavunja roho za urithi, tukavunja roho za mahurunati na marinarimoto ambayo yanaunganisha matatizo ya familia. Usishangae kuona tatizo la familia limepita mpaka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapofanya maombi, tusifanye maombi hivi. Na ndio maana nashangaa mtu unafanya maombi umejikunyata. Hapana, yapo maombi ya kujikunyata hivyo. Sio kila maombi yako unajikunyata. Piga katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya ukombozi pia, kumbuka kujinasua wewe mwenyewe kwenye madhabahu za kuzimu. Inawezekana umeingia labda wakati unatembea tayari watu walishachota nyota yako, walishachota mchanga, wakaunganisha na vitu vyao, jina lako limeshatambulika, lipo tayari kwenye vifungo.
Kama ni kwenye chupa linafungwa kwenye chupa. Kama ni kwenye majabali, yale majabali ambayo yana nafasi, inapitishwa karatasi yako ambayo imeandikwa na wino mwekundu. Kadri ile jabali linalozidi kukandamiza hii karatasi, ndivyo maisha yako yanazidi kuharibika. Kila utakachojaribu kinagoma, kila utakachojaribu kinagoma. Wapo ambao walipita huko hapa kwenye hatua hizo za ushirikina, naamini ninavyohubiri hapa wanakumbuka walichokuwa wanakifanya. Kwa hiyo utumishi wa Mungu lazima uvunje maagano ambayo wewe umeingia au mikataba ambayo wewe umeingia. Lakini sasa fuatilia na haya majina ya majini ambayo yanatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu apate kukukomboa na wewe upate kutajirika kama jinsi Biblia inavyosema. Tamaliza somo letu kwa kushauri kwamba kutumika katika kazi ya Mungu ni muhimu ili maisha yako mtu wa Mungu yamtegemee yeye. Hakuna mafanikio nje ya kumtumikia Mungu. Tukimweka Mungu wa mwisho na yeye anatuweka wa mwisho. Sasa ni jambo ambalo sio zuri na litatufanya tuendelee kuwa hivi hivi katika maisha ya chini kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kufika hapo tumefika mwisho wa somo letu, na tutakwenda kuingia kwenye maombi kwa ufupi. Maombi yetu itakuwa yale yale ambayo tunayaombea kila siku, maombi ya ukombozi. Inaanza na utakaso, utaomba ukombozi na utaomba kwa ajili ya mchungaji na familia yake. Maana nimesikia pia wapo hospitali, sijajua kuna shida gani, lakini tuombe hiyo vitu vitatu na hatimaye tutamaliza ibada yetu. Tusimame. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Wewe ni mwema. Amen. Wewe ni mwema. Amen. Wewe ni mwema. Amen. Haleluya. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana unahitaji utakatifu na utakaso, lakini pia utaomba kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekufanya uje nacho mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu ketie mahali pa juu sana, mahali palipo inuka, tazama watoto wako tu udongo sio chochote, ukihitaji.